Na hili ni somo maalum katika utekelezaji wa ibada. Wanadarsa katika kitabu hiki tunatakiwa kuwa makini sana kuzifahamu sheria za dini yetu katika namna ya utekelezaji wa ibada mbalimbali. Alfiqhu almanhajiyu ni fiqhi ya madhehebu ya Imamu Shafi'i. Tukizungumza madhehebu ya Imamu Shafi'i haina maana kwamba hakutumia aya za Qur'ani wala hakutumia hadithi za Bwana Mtume wala hakupata athari kutoka kwa matabii. Hapana, bali ufahamu wa Imamu Shafi'i kupitia hadithi, kupitia hizo aya za Qur'ani, kupitia athari za maswahaba, ndiyo hicho tunachokisoma. Na tunajua madhehebu ziko nne. Sisi tukisema mwanamke hata mkeo anakutengua udhu, tumesoma katika madhehebu yetu ya Imamu Shafi'i, lakini wakati huo huo zikiwapo dalili zilizomfanya Imamu Shafi'i kusema hivyo. Kwa hivyo akija mtu mwingine akazungumza mwanamke hatengui udhu, huyo atakuwa amesimama na madhehebu mengine yasiyokuwa madhehebu ya Imamu Shafi'i, na kwa namna yoyote ile na yeye atakuwa na dalili zake alizozitegemea. Hakuna sababu ya watu kutukanana wala hakuna sababu ya kuambizana wewe ukusoma, bali kila mmoja wetu asimame katika msimamo ulio sahihi. Kama ameisoma fiqhi ya Shafi'i, acha afanye ibada hivyo. Kama ameisoma fiqhi ya Hanbali, wacha afanye ibada hivyo. Kama amesoma fiqhu ya Maliki, wacha afanye ibada hivyo. Na kama amesoma fiqhi ya Abu Hanifa, wacha afanye hivyo. Kinachokatazwa kufanya talfiki katika ibada moja ukakusanya madhehebu zote, kwa sababu ukisema mimi nitafata madhehebu ya Imamu Abu Hanifa nikiwa ninaswali, maana yake yeye anasema baada ya takbiratul ihrami unaweza ukasoma tabati yada alafu ukenda ukarukuu, kwa sababu madhehebu yake ameichukua hadithu musii salatahu, iko riwaya inayosema faqra ma ma'aka min alquran, soma chochote ulichonacho katika Qur'ani. Sisi katika madhehebu Shafi'i tuna msimamo wa hadithi ya Bwana Mtume, la salata liman lam yaqra bifatihati lkitabi. Ukimweleza Abu Hanifa hadithi hii hujaiona, anasema hiyo nimeiona, lakini Qur'ani yenyewe imekuja inatuambia faqra'u ma tayassara minal Qur'ani, katika hiyo sura tuliyoisoma. Sasa hii hadithi je? Anasema hii imekuja mimbabil afdhalia. Ukitaka ubora zaidi basi wewe soma Suratul Fatiha, huo ni ubora zaidi. Lakini ukisoma chochote katika Qur'ani swala yako itakuwa sahihi. Lakini tunasema hayo ni madhehebu ya nani? Shafahamu? Sasa tukimkuta mtu kasimama alafu tabbati yada abi lahabin wa tabba, tusishangae na tumuone huyo mtu wa madhehebu ya Abu Hanifa. Sisi hatuwezi kumfata huyo kwa sababu swala yetu itakuwa imebatilika. Sisi msimamo wetu ni lazima usome Suratul Fatiha. Kadhalika Abu Hanifa na Imam Maliki wao wanasema bismillahi sio aya katika Suratul Fatiha wala katika sura yoyote, isipokuwa ni sehemu ya aya katika Suratul Namli, kama nitakuwa sijakosea. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo sisi kwa msimamo wetu, ukimfata mtu ambaye hasomi bismillahi kabla hujakallidi madhhab, swala yako itabatilika, kwa sababu Suratul Fatiha kwa wewe itakuwa haikukamilika aya 7. Sawa?
Suratul Fatiha sab'u mathani, wa bismillahir rahmanir rahim ayatun minha, imekuja hivyo. Hayo tulikuwa tunatangulia, tusije tukaona kuna ikhtilafu. Sisi tuko na Sheikh al-Imam al-Muazzam al-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Tumefahamiana. Ama wiki iliyopita tulikuwa katika somo la aljabairu wal asaibu, aljabairu wal asaibu. Tukatumia lugha nyepesi kwamba somo letu lilikuwa linakusudia kutusomesha pio pio na bandage, ambalo hili jabair katika lugha ya zamani ilikuwa inaitwa kichacha, inaitwa kichacha, kinafungwa na miti hicho kwa utaalamu wa kizamani, lakini leo ndio lile pio pio. Kwa hivyo shekhe alianza kutusomesha hilo, akatwambia inajuzu kupangusia maji katika jabair, inajuzu kupangusia maji katika bandage, lakini utakapofika katika kiungo hicho ambacho kina piopio, kina bandage, huwezi kukikiuka kwenda kiungo cha pili kabla ya kiungo kile hujatayamamu kwa ajili yake. Tulisoma hivyo eh? Tuwe makini sana. Tunawaona watu wanakuja misikitini na mabandage, wanakuja msikitini na mapiopio, wanakuja msikitini na plasta, lakini wanatawadha kule tunawaona wakati ule wa kukosha kiungo kilichofungwa plasta, tuwaoni wakitayamam kwa ajili ya pale. Hata kama wakati wa kubandika plasta alitia udhu, udhu ule ukisha kutenguka unakuwa umetenguka na hapa, sio kwa sababu pamefungwa plasta pale udhu hautenguki tena. Umefahamu? Kwa hivyo mtu akivaa plasta wakati ametia udhu, ukitenguka udhu na hapa katika plasta udhu wake utakuwa hakuna. Kwa hivyo anapotia udhu, akiosha uso kwa mfano, akaosha mkono wake wa kulia kwa mfano, mkono wa kushoto kukawa kuna piopio, huku vimebaki vidole na huku kumebaki katika mirfaki, wajibu wake achukue maji akoshe hapa penye vidole na achukue maji akoshe huku kwenye mirfaki huku, na kama hili halitaharibika kwa kupangusa maji, achukue maji alipanguse. Kabla ya kwenda kupaka kichwa, achukue mchanga atayamam kwa kupangusa usoni na mikononi kwa ajili ya hapa. Tayamamu hiyo ni kwa ajili ya hapa penye bandage, penye pio pio. Baada ya kwisha kutayamam, ndio anarudi tena anachukua maji anapaka kichwani. Nadhani nimefahamika eh? Sasa tunakwenda kwenye dalili. Dalilu mashru'iyati almashi ala aljabair, dalili na ushahidi unaokuwa kwamba kupangusia maji katika jabair ni jambo ambalo linakubalika kwa kisheria. Dalla ala mashru'iyati almashi, kilichofahamisha kuwa ni sheria kupangusia maji ala aljabair, ma rawahu Abu Daud, ndio failu wa dalla. Ma rawahu Abu Daud ni hadithi aliyoirawi Imamu Abu Daud an Jabir radhiyallahu anhu qal, anasema kharajna fi safarin, tulitoka sisi safarini, tulitoka maswahaba hawa walitoka wakielekea safari fulani. Katika msafara wao, fa asaba rajulan minna hajarun, ndiyo failu wa aswaba. Fa aswaba hajarun minna rajulan, kuna mtu mmoja akagongwa na jiwe, fashajjahu fi raasihi, lile jiwe likampasua kichwani kwake huyo mwenzetu. Sasa tumelala kama wanadamu, Thumma ihtalama, kisha akaota, kwa maana akahisi yuko nyumbani kwake na mama watoto amekuja, akawa amekidhi shahawa zake ndani ya usingizi wake. Ihtalama, ameota huyo bwana. Baada ya kufika asubuhi, fasaala ashabahu, akawauliza wale wenzake, jamani, mimi nimeumia na mimi nimeota usiku na nimefanya inzali, na kwa maana hiyo na wajibu wa kukoga janaba. Hal tajiduna li rukhsatan fi tayammumi, mnaikuta kupitia Qur'ani au hadithi za Bwana Mtume dalili inayoniruhusu mimi kutayamam, kwa sababu mimi uwezo wa kutumia maji sina. Faqalu, wakasema wale waliokuwa pamoja naye, ma najidu laka rukhsatan, sisi hatujaiona kwa ajili yako ruhusa itakayokufanya wewe kutayamam, kwa maana bado ilmu ilikuwa wao hawana inayofahamisha kwamba mtu katika kesi kama hiyo anaweza akatayamam, wao hawana. Wakasema sisi hatuikuti ruhusa hiyo, Wa anta taqdiru ala almai, ili hali tunakuona wewe, waul hali, ili hali tunakuona wewe, taqdiru, uwezo unao wewe, ala almai, wa kutumia maji, taqdiru ala almai, ili hali tunakuona wewe uwezo wa kutumia maji unao. Hivyo basi yule bwana baada ya kuona wenzake wamekosa dalili, kwa maana akajua kwamba hakuna ruhusa inayomfanya yeye kutayamam, na wakati wa swala umefika, na mtu akiwa na janaba hawezi kuswali bila ya kukoga. Faghtasala, yule bwana akakoga maji ya baridi, na lile jeraha limemswibu. Ina maana jeraha lilikuwa halipaswi kuingia maji. Alipokoga famata, akafa yule bwana. Famata, waweza ukasema ndiyo sababu, fa usababia, kwa kule kukoga kwake, famata ikawa sababu ya kufa kwake maskini. Falamma qadimna ala nabii, yule wamemzika kule, tuliporejea kwa Bwana Mtume sallama, ukhbira bidhalika, ukhbira bidhalika, alipewa taarifa Bwana Mtume kwamba hawa mabwana walisafiri, mmoja wao ikawa kadha kadha kadha. Ukhbira, akaelezwa annabiyu bidhalika, aliambiwa Bwana Mtume kuhusiana na hilo. Faqala, hukumu yake Mtume akasema, kataluhu, hao waliojibu fatwa ya kwamba haruhusiki kutayammam wamemuua hao mwenzao. Shafahamu? Ndipo tunapoambizana wala taqif bima laisa laka bihi ilmun, maisha yako yote usisimamie kutoa fatwa au hukumu ya jambo wewe hulijui hilo jambo. Sawa, sio jambo la kidini tu, hata kama umesikia darajani leo huko kuna mtu katembea bila ya nguo, madamu hukumuona usisimame kuambia watu meli nne darajani leo huko katembea mtu hana nguo. Wakikuuliza ulimuona? Mimi sikumuona. Maana yake utakuwa muongo. Sawa, usizungumze kitu ulichokuwa huna uhakika nacho. Kwa hivyo Mtume anatoa maelezo, anasema kataluhu, huyo wamemuua, katalahumullah, na wao Mwenyezi Mungu awalipizie. Ushafahamu, kama kwamba ili neno Bwana Mtume limemghadhibisha kwamba mtu kutoa fatwa ya kitu ambacho wao hawakijui.
Tumefahamiana? Kwa sababu wao wamesema hatuoni dalili hiyo, hakuna. Wangelisema sisi hatujui, ingelikuwa wamejibu vizuri suala, eh? Tayib. Ala saalu, anasema Bwana Mtume, kwa nini wasiulize na wao? Ala saalu, kwa nini wasiulize na wao, kuwauliza watu wengine? Alafu tuko wapi? Naam. Ala saalu, kwa nini wasiulize? Idh lam ya'lam, kwa vile wao walikuwa hawakufahamu jawabu. Kwa nini wasiulize? Idh lam ya'lam. Ya'lam ni fi'lu mudhari, lakini inatafsirika kwa madhi kwa sababu imeingiwa na nini? Lam. Sawa. Idh lam ya'lam, kwa vile walikuwa hawakujua, walipaswa waulize. Tumefahamiana, eh? Ehe. Mtume anasema fa innama, hakika si vingine, adatu hasri, fa innama, hakika si vingine, shifaul iyi, dawa ya mtu asiyejua, as-sual, kuuliza ndio tiba yake. Shafahamu? Usikae na ujinga ukawa unaona haya kumuuliza anayejua. Hapana, tiba yako wewe iko kuuliza. Uliza usilolijua. Sawa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In kuntum la ta'lamun, jawabu yake fasalu ahla dhikri. Sawa. Ehe, imetangulia jawabu kabla ya sharti, eh? Ehe. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In kuntum la ta'lamuna fasalu ahla dhikri. Alhamdulillah, tunakwenda, eh? Tayib, anatusomesha hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama kana yakfihi, huyu aliyekuwa amejeruhiwa na uwezekano wa kutumia maji haupo, ilikuwa inamtosha an yatayammama, kutayammamu, ilimtosha kutayammam. Wa yaasira, ili neno yaasira tafsiri yake au yaasiba, ilikuwa katika jeraha lake afunge, atayammamu, ala jurhihi, afunge katika jeraha lake, khirqatun, ndio hilo bendeji, afunge kitambaa, ndio hilo bendeji, afunge kitambaa, ndio hilo pio pio. Thumma yamsaha alaiha, kisha apanguse maji juu ya hilo pio pio au hicho kitambaa. Wayaghsila saira jasadihi, zile sehemu nyingine zinaruhusu kutumia maji atumie maji. Pale palipokuwa haparuhusu kutumia maji, alichokuwa anatakiwa afunge kidonda, alafu apake maji juu ya bendeji, alafu atayammam kwa ajili ya hapo. Hata kukoga ni hivyo hivyo, eh? Isipokuwa kukoga hakuna utaratibu wa mahala pa kuanzia, tofauti na udhu, eh? Udhu umekuja faghsilu ujuhakum, lakini kukoga imekuja katika Qur'ani kwamba sisi tumetakiwa tukoge kama tutakavyoziona aya. Hazikusema tuanzie kichwani wala tuanzie miguuni wala tuanzie popote. Kwa hivyo kukoga, kama una jeraha unaweza ukachagua, imma ukaanza kutayammam alafu ukenda ukakoga, au ukakoga ukamaliza sehemu zilizo nzima alafu ukenda ukatayammam kwa ajili ya hapa, kwa sababu ikiwa umejuriwa hapa ukenda utayammamu hapa, maana yake umeanza kukoga hapa.
Tumefahamiana? Na kukoga hakuna sharti uanzie mahala fulani, unaweza ukaanzia miguuni ukwasa na waitu rafa aljanaba, ila kuanzia miguuni itakuwa tabu maji kupanda juu. Ukianza kujimwagia kichwani huko yanateremka kwa wepesi, ndio maana tunaanza kujimwagia kichwani. Lakini sio sharti wakati wa kukoga janaba lazima uanzie mahala fulani, bali ni sunna kujimwagia kichwani kata tatu, alafu mkono wa kulia kata tatu, alafu mkono wa kushoto kata tatu, witiri witiri. Tunafahamiana hapo? Tayib. Neno al-ayu atahari fil kalami ni mtu kubabaika babaika katika maneno. Waqila huwa dhiddu lbayani, ayi maana yake ni kinyume cha kufahamu. Kwa hivyo tiba ya mtu asiyefahamu au mtu anayebabaika babaika, usahihi uko wapi? Tiba yake aulize. Nadhani hapo tumekwenda sawa. Muddatul mashi ala aljabirati wal isaba, muda wa kupangusia katika piopio na hilo bandage. Haya tunayoyasoma kama mambo ambayo unaweza ukayaona basi haya ya nini, lakini hii ni kesi tena kubwa, tena watu wengi wanaswali bila ya udhu kwa kesi hii. Na hapa ndipo tunapofahamu kwamba Mtume Muhammad kana rasulallahi haqa, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli, kwa sababu mpaka mambo haya ameyasomesha Bwana Mtume sallam. Kipindi cha miaka 20 hakuna neno utakalolihitaji katika dunia likakosa hukumu yake. Kama hukulipata kwa shekhe huyu, sio alipo, ila hajafikia ufahamu wa kulijua hilo jambo. Kama hujalipata kwa mashekhe wa Unguja, utalipata labda kwa mashekhe wa Dar es Salaam. Kama ukilikosa hapo, pengine mashekhe wa Mombasa, pengine mashekhe wa sehemu nyingine. Ushafahamu eh? Lakini hakuna jambo lililoachwa nyuma na ilmu ya Uislamu, jambo lolote lile. Ndio Muadhi anapopelekwa kula Yaman, anaambiwa unakwenda kwa watu ahlul kitabi, utawaongoza na kuwasimamia kwa nini? Akamwambia kitabu Allah, akamwambia kama hukukuta sio haipo, ufahamu wako bado hujapata istimbati ya kuweza kuigundua hukumu kutoka humo. Akasema nitakwenda katika hadithi za Bwana Mtume. Akaambiwa kama hukukuta nako hujaipata riwaya ya suala lililotokea, akasema saajitahidu wala alu, nitajitahidi. Ndio hapa inapopatikana ijtihadi eh? Lakini jihadi inapatikana kwa watu wanasema walio na qualification, sio Shahrani aseme mie jitihada yangu ni hii, aka unafikiri ile kadi ya chama, kadi ya chama ndio unaweza ukaonesha yoyote, mie chama changu hichi. Ijtihadi kuna watu maalum wenye sifa maalum, sio kila mtu anakuwa na jitihadi. Umefahamu mwalimu? Tunakwenda muddatul mashi ala aljabirati wal isaba. Laisa lilmashi ala aljabira, hapana katika suala la kupangusia maji katika piopio au isaba au lila bendeji, hapana nini, muddatun muayyanatun, hapana muda ulioainishwa. Bali yadhallu, itaendelea suala la kupangusia maji, au yadhallu yamsahu alaiha, ataendelea kupangusia maji huyo mwenye jeraha, maadama aludhuru maujuda, maadama aludhuru maujuda, muda wa kuwa udhuru upo, na yeye ataendelea kufanya hivyo. Tofauti na masala ya nini hapo, hofu eh? Tayib, fa idha zala aludhuru, udhuru ukiondoka, biandamila aljarhu, kwamba jeraha limepona, wanjabara ndiyo alkasru, au ile sehemu iliyovunjika, alhamdulillahi, ikawa imeunga, batala almashu wa wajaba alghaslu, kupangusa kutakuwa kumefika mwisho na itawajibika sasa, kama kukoga ni kukoga, kama kukosha ni kukosha. Fa idha kana mutawadhian, akiwa mwenye kutia udhu, wa batala mashuhu, wajaba alaihi isabatul udhwi almamsuhi wa ma ba'dahu min a'dha'i alwudhu'i. Anasema fa idha kana mutawadhian, ikiwa mtu mwenyewe ana hukumu ya kutia udhu, wa batala mashuhu, ikabatilika suala la kupangusia kwake, wajaba alaihi isabatul udhwi almamsuhi, itawajibika kwake yeye kufunga sawa, aludhui, isabatul udhwi almamsuhi, isabatul udhwi almamsuhi, itawajibika yani kufunga lile bandeji katika kiungo kile chenye kwenye kupangusiwa, wa ma baadahu, na ile sehemu iliyo baada yake, min a'dha'i alwudhu'i, katika viungo vya kutawadha, alafu mashan, kwa ajili ya kupangusia, au ghaslan, au kwa ajili ya kukosha, hasbal wajibi, kwa mnasaba inavyopasa. Ikiwa ndio anawajibika kufanya hivyo, basi atafunga sehemu ya kidonda na atapangusia maji, na sehemu nyingine atatia udhu na kutayammam. Ikiwa ni kukoga, kadhalika, akisha kufunga atapangusia maji, alafu atatayammam, alafu atakoga. Tunakwenda pamoja. Wa hukumul jabairi wahidun, hukumu ya jabira ni moja. Sawaun kanat taharatu min hadathin asghar, sawasawa tahara ilikuwa ya hadathi ndogo. Sawaun, sawasawa, kanat taharatu, ilikuwa tahara min hadathin asghar au hadathin akbar, au hadathi kubwa. Illa annahu fil hadathi akbar, isipokuwa tahara katika hadathi kubwa, idha batala almashu, ikibatilika kule kupangusia, wajaba ghaslu maudhi'i lisabati, itawajibika kupakosha pale mahala palipofungwa lile bandage, awil jabirati, au kupakosha pale mahala palipokuwa na lile pio pio, fakatu basi, wala yajibu ghaslu siwaha min albadani, haitawajibika kuosha sehemu nyingine isiyokuwa hiyo. Kama kwamba anatueleza labda amekoga janaba, lakini baadaye kuja kufungua lile piopio likawa lishapona, na pale udhu anao, kashakoga janaba, sasa amefungua pamekuwa pazima, basi atapakosha pale ndiyo palipokuwa pamebaki. Sijui hapo kidogo pagumu hapo. Ana piopio au ana bandage, amekoga tayari janaba, hapa si alitayamam, lakini baadaye akaja kufungua ikawa pameonekana pamepona. Sura nyepesi kwamba hapa ndipo palipokuwa hapajafika na nini maji ya kukoga, atapakosha hapa. Sawasawa na mtu aliyekoga janaba ukabakia unyayo, inakuwa janaba lake lingalipo, hata huku kote kukisha kukauka, akikosha ule mguu tayari ile janaba yake. Haya, kama utakuwa hujafahamu tutaulizana huko usoni. Yajibu ala wadhi'i aljabira, ni wajibu kwa muwekaji wa piopio. Elewa hapo vizuri. Yajibu ala wadhi'i aljabira, ni wajibu kwa mtu aliyeweka hilo piopio au aliyoweka bendeji, wajibu wake nini? Alqadau, swala yake atatakiwa kuja kuilipa.
Fil mawadhi'i taliya, ikiwa piopio au bendeji liko mwahala mufuatamo. Sikaweka hilo bendeji, sikafanya hizo njia alizoelekezwa, lakini kama hili jabira liko katika viungo vitakavyoelezwa hapa, atakapopona atawajibika swala hizi alizoziswali aje kuzilipa. Tumefahamiana? Ehe, ndio yajibu ala wadhi'il jabira, ni lazima kwa mtu aliyoweka piopio alqadha'u, ndio fa'ilu wa yajibu. Yajibu alqadha'u ala wadhi'il jabirati fil mawadhi'i taliya, katika mwahala mufuatamo. Pa kwanza, idha wada'aha ala ghairi tuhurin, akiliweka ilo jabira lake wakati yeye mwenyewe hana udhu. Na kwa wakati wetu ni dharura kwenda hospitali, anayekufunga ni mwanamke ajnabi, hawezi kukubandika piopio ukawa una nini, una udhu. Kwa hivyo atakapoliweka bila ya udhu, wataadhara nazuha, ikaja kuwa udhuru kulivua, atafanya yote hayo ya kutia udhu au kukoga na kutayamam, utafahamu. Lakini ukifika wakati wa swala akipona, lazima swala zile azilipe. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, au kanat fi a'dha'i tayammumi, au hilo biopio au bandage lilikuwa katika viungo vya tayammum. Viungo vya tayammum vingapi? Viwili, eh? Sasa bandage ima likawa usoni au likawa mikononi. Huyu mtu hata kama wakati wa kuvaa hilo piopio alikuwa na udhu ndo akalivaa, basi ataendelea kutumia haya maelekezo, lakini akisha kupona atahesabu wiki aliyokaa na piopio lake, atazilipa swala zote alizoziswali na hilo piopio lake. Tumefahamiana? Tatu, idha akhadhat, litakapokuwa lile piopio au jabira limeenea mina sahihi, kutokana na sehemu za kiungo kizima, akthara min qadri listimsaki, likachukua eneo jengine kubwa zaidi ya sehemu ya kulizuia lile piopio lisiweze likuondoka pale kati ya kidonda. Kwa mfano, kaumia hapa, sawa, lakini piopio likaja likafungwa mpaka vidoleni huku, likaja likafungwa mpaka huku, kiasi cha kwamba kulikuwa na sehemu nyingine maji yangeweza kufika. Katika sura hii vile vile, hata kama atatayammam, basi atawajibika kuja kulipa. Unaweza ukaulizwa unamlipa nani? Ushafahamu masuala yetu hayo ya watu waliochoka kumwabudu Mungu, eh? Unamlipa nani? Jawabu lake ni kiswali kwa wakati, na mswalia nani? Ushafahamu, eh? Ehe, ukiswali kwa wakati, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Sawa. Ukija ukalipa ibada iliyokupita, tena hata ile iliyokupita kwa maksudi, ambalo ni dhambi kubwa, lakini bado wanawazuoni wanatuambia unawajibika ibada hiyo uilipe, tena hiyo ndo zaidi. Ushafahamu, eh? Tayib, tunasogea.